Mfuatiliaji wangu wa masomo ya lugha ya Kiingereza kupitia channel hii ya Learn English with Baraka. Ndio, leo nitakwenda kukutambulisha mwalimu mwingine ambaye ni mwalimu mzuri sana katika masomo ya lugha ya Kiingereza. Kumbuka wanasema kwamba mwalimu mzuri ni mwalimu yule ambaye anasumbuka na kujiangaisha sana kutafuta material kwa ajili ya wanafunzi wake. Na hicho ndicho ambacho ninakifanya ili kuweza kukufanya wewe uwe bora na uwe vizuri katika lugha ya Kiingereza. Basi yanipasa pia kukuunganisha na walimu ambao wana vitu vingine vya tofauti zaidi, ili pia unapojifunza kutoka kwao, ukichanganya na yale ambayo unayapata kutoka katika channel hii, basi malengo yako yale ya kufikia umahiri kwenye lugha ya Kiingereza basi yatakuwa yakitekelezeka. Na ninakwenda kukutambulisha mwalimu, na mwalimu huyu si mwalimu mwingine ila ni Mwalimu Hassan. Kutoka kwake utajifunza mambo mbalimbali yanayohusu lugha ya Kiingereza, ikiwa ni pamoja na ni namna gani unaweza kuongea Kiingereza kama mzungu au kama mzawa, pamoja na mambo mengine mbalimbali. Na kabla hatujaendelea, basi ningependa uende kumsikiliza katika mojawapo ya masomo yake, na kisha nitaendelea baadaye na mambo mengine.
Hello, karibu kwenye kipindi cha leo, na siku ya leo tutaongelea maneno matatu ambayo ni maneno ambayo yanajirudia kila siku kwenye maisha ya mtu ambaye anaongea Kiingereza. Kwa hiyo ni maneno ambayo ni muhimu sana kujua, na maneno haya ni when, where na how. Sasa kabla hujaacha kuangalia hii video, ningependa kutoa point ya msingi moja ya kwamba watu wengi wanafikiria kwamba when, where na how muda wowote tu ikiwa kwenye sentensi inamaanisha swali. Hii sio sahihi. When, where na how kuna muda inaweza ikamaanisha swali, ila kuna muda ikiwa kwenye sentensi haimaanishi swali. Na hiki ndio kitu ambacho nilichotaka tuongee siku ya leo. Wapi when, where na how itamaanisha swali na wapi haitomaanisha swali. Okay, sasa tuanze na kuangalia sentensi hizi sita ambazo zitatokea kwenye skrini yako. Okay? Tukianza sentensi ya kwanza, where are you going? Unaenda wapi? Sentensi ya pili, when are you going? Unaenda muda gani? Sentensi ya tatu, how are you going? Jinsi gani unaenda?
This AI technology turns text into animated videos featuring real humans who speak.
Okay? Sasa hizi sentensi zingine zilizobakia nitaziweka hapa, ila tutakuja tutazidiscuss vizuri zaidi. Okay? Sasa kabla tujaingia kwenye hizi sentensi za pili, kuna kitu ambacho ningependa ufahamu. Kwenye lugha kunakuwa kuna vitu viwili, kuna sentensi aina mbili, okay? Kunakuwa kuna kauli na kunakuwa kuna swali. Kunakuwa kuna kauli na kuna swali. Nikisema kauli namaanisha nini? Nikisema kauli namaanisha kuongea kitu ambacho unakijua tayari. Kwa mfano, mimi nikasema labda Hassan anaenda kulala. Nishajua tayari kwamba Hassan anaenda kulala. Ila swali ni kwa mfano nikauliza, je, Hassan anaenda kulala? Hapo ishabadilika kuwa swali. Sasa kwa nini nakueleza haya? Ni muhimu sana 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 kwenye Kiingereza kujua swali litavyoundwa na kauli itakavyoundwa. Okay? Kwa kumaanisha ya kwamba kauli ya kawaida inaundwa tofauti na kauli ya swali. Kwa hiyo when, where na how itakapokaa au muundo wa sentensi ambao zitakaa hizi ndio itaweza kutengeneza maana ya haya maneno matatu. Inamaanisha kama kutoka kuna muundo fulani itamaanisha itakuwa swali, kama kutoka kuna muundo fulani itakuwa ni kauli. Okay? Kwa hiyo tuanze na muundo wa swali. Kwenye sentensi hizi tatu ambazo tumejifunza hapa juu, kuna kitu kimoja unaweza ukagundua. Tukizitoa hizi when, where na how, kinachobaki ni are you going? Are you going? Sasa tukiangalia are ni saidizi. Are ni saidizi. You ni nafsi ya mtendwa, mtenda, mtu ambaye anatenda. Alafu going ni kitendo chenyewe ambacho kinatendeka. Sasa siku zote kwenye Kiingereza tukianza na saidizi er, saidizi ndio inasaidia kuonyesha muda wa tukio. Okay? Kwa hiyo er inaonyesha kwamba hili tukio linafanyika katika wakati huu uliopo. Okay? Sasa siku zote sentensi ikianza na saidizi badala ya kuanza na nafsi, hiyo siku zote ni swali. Okay? Sentensi ukiona tu muundo huo, inaanza saidizi, inafuata nafsi. Are you, am I, is he, can she, may we, will they. Hizi zote, hizi sentensi zote zinazoanza hivi basi zinakuwa ni swali. Okay? Kwa hiyo tukiongeza when mwanzo wa sentensi za hivi au where ama how, basi hiyo when, where na how inakuwa inamaanisha swali. Kwa hiyo nikisema are you going, je unaenda. Ila nikiongezea when, when are you going, when maana yake muda gani. Kwa hiyo muda gani unaenda. Okay? Where are you going? Where maana yake wapi. Kwa hiyo wapi unaenda. How are you going? How maana yake jinsi gani. Kwa hiyo jinsi gani unaenda. Okay. Sasa tukija kwenye namna ya pili, tumesema ya kwamba swali mara nyingi inaanza saidizi alafu inafuata nafsi. Sasa ukiona inaanza nafsi alafu ndio inafuata saidizi, basi ujue hilo sio swali, bali hiyo ni kauli ambayo mtu anaiongea kwa kumaanisha kwamba anaongea kitu ambacho tayari anakijua, sio kwamba anauliza. Okay? Kwa hiyo tukiangalia tuangalie sasa hii mifano ya sentensi hizi tatu ambazo zinafuata. Sentensi ya kwanza ni where you are going. Okay? Sentensi ya pili when you are going, na sentensi ya tatu ni how you are going. Sasa tumesema kwamba hizi sasa hivi kuna kitu kidogo kimebadilika. Kama unavyoona kule ilikuwa when are you going, sasa hivi imekuwa when you are going. Sasa watu wengi huwa wana confuse hiki kitu kwenye kuuliza swali, badala ya kusema when are you going, wanasema when you are going. Sasa when you are going inamaanisha kitu gani? Kwa hiyo tu discuss hiki kitu. Okay, kwa hiyo tukianza na muundo wa kauli. Kwa hiyo muundo wa kauli unakuwa una mpangilio ambao unakuwa hivi. Kitu cha kwanza siku zote huwa kinakuwa ni nafsi, you, we, they. Alafu kinachofuata ndio kinakuwa saidizi, ile ambayo tulisema inatumika kuonyesha muda wa tukio. Kwa hiyo you are, they are, we are, hizi zote ni kauli za kuonyesha, sio kwamba mtu anauliza, mtu anaenda kuongea kitu ambacho tayari anakijua. Okay? Kwa hiyo mfano you are going, wewe unaenda. Okay? Sasa kwenye sentensi ya kauli tukaja sasa tukaongeza hizi when, where na how. Maana ya when inabadilika, maana ya where inabadilika, maana ya how inabadilika. Zinabadilikaje? Hasa hapa ndo tusikilizane vizuri, kwa sababu hapa ndo inakuwa huwa inachanganya kidogo. Okay? When maana yake muda gani? Okay? Ila when ikikaa kwenye sentensi yenye muundo wa kauli, okay, haimaanishi muda gani, bali inamaanisha muda fulani. Okay? Haimaanishi muda gani, bali inamaanisha muda fulani. Inamaanisha mtu anayeongea Anaujua huo muda tayari. Kwa hiyo kwa mfano, when you are going, look for me. Okay? Muda utakapoanza kwenda au muda utakapoenda nitafute. Okay? Kwa hiyo when you are going maana yake mtu anaongea sasa muda ambao anaufahamu, anajua kabisa kwamba kuna muda fulani ambao wewe utaondoka. Sio kwamba anauliza, anakuambia when you are going, pale utakapoenda au muda utakapoenda. Okay? Sasa nikisema pia where you are going, inamaanisha pia mtu tayari, hii where inaashiria kwamba huyu mtu tayari anajua wapi huyo mtu anaenda. Kwa hiyo mfano, where you are going is not good. Pale unapoelekea sio pazuri. Kwa hiyo hii pale imekaa kusimamia where, inamaanisha mtu anajua pale unapokwenda. Okay? Alafu ya mwisho, how you are going is not good. Mfano, how you are going is not good. Okay? Jinsi unavyoenda sio vizuri. Kwa hiyo mtu akisema how, kule kwenye swali ilikuwa inamaanisha jinsi gani, ila huku akiunganisha how kwenye sentensi ya kauli inakuwa anaonyesha kufahamu kwamba jinsi unavyokifanya hicho kitu. Kwa hiyo how you are going, jinsi unavyoenda is not good, sio vizuri. Okay? Kwa hiyo somo letu linaishia hapa, na kipindi kijacho tutaongelea maneno mengine ambayo yanaweza kukusaidia wewe katika kuimprove Kiingereza chako. Kama bado hujasubscribe, ningeomba
Ndio, natumaini umemsikiliza vizuri sana Mwalimu Hassani katika somo hili ambapo amekuwa akifundisha. Naamini umenielewa naposema kwamba Mwalimu Hassani ni mojawapo ya walimu wazuri sana wa lugha ya Kiingereza. Sasa ni namna gani unampata Mwalimu Hassani katika channel yake ya YouTube? Naam, kuweza kumpata Mwalimu Hassani katika channel yake ya YouTube ni rahisi sana. Unachokifanya, unakwenda kwenye application yako ya YouTube, unafungua pale. Wewe ambaye unatumia smartphone, unakwenda kwa moja kwenye application ya YouTube. Na wewe ambaye unatumia kompyuta ni lazima ufungue kwanza Google Chrome, alafu unakwenda kwenye eneo hili hapa la apps. Unafungua apps, ukishafungua apps ndipo unakwenda unakliki YouTube. Na ukishafika hapa sasa, ikishafunguka YouTube channel utakuta channel mbalimbali. Sasa wewe unachokifanya unakuja hapa kwenye search bar au sehemu ya kutafutia, utaandika tu Jifunze Kiingereza na Hassani, alafu utabonyeza enter. Na wewe unaotumia smartphone utabonyeza search icon. Basi moja kwa moja ikifunguka unakuja kutafuta icon hii hapa. Utamkuta pale mwenyewe ana suti yake nyeusi, amevaa na miwani. Alafu pembeni pale utakuta pameandikwa Jifunze Kiingereza na Hassani. Basi utakwenda utakliki moja kwa moja kuna ile icon pale. Ukikliki hapo basi moja kwa moja itakuleta katika chaneli yake.
tunaingia phrase za msingi katika kuuza na kununua. Phrase ya kwanza.
Hii ni chaneli ya Mwalimu Hassani. Ukifika hapa kwenye chaneli ya Mwalimu Hassani, unasema Jifunze Kiingereza na Hassani, basi utakwenda kwenye eneo la menus, ambapo ndio hapa naposema menus ni eneo hili hapa. Sasa kwenye eneo hili hapa la menus, wewe utakwenda kwenye videos, sehemu ya kwanza hiyo. Hapa utapata video mbalimbali za mafunzo ambayo Mwalimu Hassani anafundisha. Kwa hiyo utaangalia ni kitu gani unataka kukifahamu kutoka katika video mbalimbali za mafunzo ya Kiingereza za Mwalimu Hassani. Lakini vile vile eneo la pili ambalo unatakiwa kwenda ni hapa kwenye playlist. Kwenye playlist hii ukifungua utakuta zile playlist ambazo Mwalimu Hassani tayari amekwisha kuzitengeneza. Kwa hiyo wewe utaanza hapa kuangalia. Kwa mfano kuna beginners, yani wanaoanza. Kama unaanza kabisa basi utaanzia hapa.
Hadithi na simulizi ambazo zinafundisha, zinakujengea uzoefu katika kutumia lugha ya Kiingereza. Kuna maswali mbalimbali. Kuna masomo kwa kina, yani sasa hapa anaingia ndani zaidi. Lakini vile vile anasema makosa ya matamshi. Kwa hiyo unachagua katika playlist hizi ni mahali gani ambapo wewe unaona unataka kujifunza. Kwa namna hiyo basi ndiko utakaweza kumkuta Mwalimu Hassan. Lakini ukitaka mawasiliano yake au ukitaka kuwa karibu zaidi kupata msaada wa lugha ya Kiingereza kutoka kwake, wakati unaangalia video hizi kwenye eneo la comment, tafadhali sana, pale ndipo unaweza ukatuma ujumbe wako kumtaka akupe mawasiliano yake ili aweze kukupa msaada zaidi. Ninatumaini umemuelewa Mwalimu Hassan na natumaini umeelewa ni namna gani unaweza kumpata katika chaneli yake ya YouTube, na ninatumaini umeelewa sana ni jinsi gani ambavyo unaweza kuwasiliana na Mwalimu Hassan. Kumbuka tu ni kwenye comment pale, ukimwandikia tu basi yeye ataona kwamba umemwandikia kwamba unahitaji mawasiliano na yeye. Naamini hata sitakupa namba yake ili kuweza kukusaidia na kukuwezesha wewe kutimiza ndoto yako ya kuwa mzungumzaji mzuri wa lugha ya Kiingereza. Na kwa leo tutaishia hapa, nikutakie wakati mwema na tukutane katika video nyingine itakayo kuja.